Changamoto fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yaani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Mpenzi msikilizaji, karibu katika igizo letu la leo, igizo ambalo litaelezea athari za malezi yasiyofuata maadili kwa watoto katika masomo yao. Karibuni.
Eshe, we Eshe.
Oh.
Mbona leo muda mwingi ulikuwa nje na mwalimu alikuwa yuko darasani vo?
Nilikuwa nje kweli? Kwani kuna tatizo gani?
We vipi? Utoke kwenu kisha ukae nje tu halafu useme hakuna tatizo.
Ndiyo, hakuna tatizo. Tena nimetoka kusudi. Mwalimu yule baada ya kusomesha anashughulikia mimi nimevaa nguo gani, eti nimevaa sketi gani, mara nimevaa sketi fupi na nibana, mara sijasuka au nimetoa nywele nje. Inahusu nini mambo yote hayo?
We Eshe, umejisahau kuwa wewe ni mwanafunzi?
Ndiyo mwanafunzi.
Ah, sio vizuri kuvaa hivyo.
Vizuri kwanza. Kila mtu anavaa anavyopenda au vipi?
Ndiyo, lakini hayo unayoyapenda yaendane na maadili yetu. Hata nyumbani Eshe, unapenda kuvaa visuruali vya kubana kisha unatembea, sio vizuri.
Kuvaa maguo marefu na mabaibui ndio vizuri? Mie sipendi hasa na nishazoea kuvaa hivi mwenzangu.
Wala mama yako hakugombi ukivaa hivyo.
Nigombe? Anigombe nini? Ye mwenyewe maguo marefu hayapendi. Wala ashughulikia sana maneno yetu anayosema. Almuhimu kadamshi basi.
Ah, haya, kesho basi tukijaliwa.
Haya bwana, poa.
Eshe we.
Nini?
Umevua kilemba.
Ah, unashangaa kuvaa kilemba joto bibi we. Uko ushi ushamba.
Tupo njiani po lakini wala huoni haya.
Ah, yani ni mie. Niache hivyo.
Haya, kwa heri.
Haya, salimia huko baadaye.
Sikuwezi mimi mambo yako.
Msikilizaji, nadhani tumemsikia Esha akiwa na Haitham. Sasa hebu tumsikilize Esha akiwa nyumbani kwao.
Mom, ma uko wapi?
Niko huku mami.
Mbona sikuoni mama?
Njoo basi, niko huku.
Haya mama, nakuja. Mama, nimechoka.
Ah, hebu kwanza nenda huko ndani kavue fomu weke na huo mkoba.
Mama, dada yuko wapi? Aneke mkoba wangu ndani. Ah, choka sasa.
Dada. Dada, unafanya nini dada? Njoo kamwekee mami mkoba wake.
Na chungu jikoni. Si akaweke tu ya mara moja, mimi nitaunguza hapa huku.
Njoo mara moja ukamwekee mami.
Uko wapi eh?
Si uwapo uchukue huoni au?
Ndio malezi gani haya? Ah, watoto wengine bwana.
Ah, nasikia kama mlango. Mudi nini wewe ukisharudi?
Ndiyo mama, niko huku.
Hemudi we, hujui hata kuamkia wala kuuliza watu hali, ndio tabia gani hizo?
Ah, na nyie kwa mambo yenu kwa salamu kitu gani bwana?
Hizo gari japo honi hupigiana, lakini wewe hata kusalimia basi.
Na nyie nanyi mnapenda kujisumbua, kwani kuamkia ndo nini? Na kama hajamkia itakuwaje? Hebu mwacheni mwanangu, mpeni nafasi.
Ah, Waswahili tu mama, wachana nao.
Lakini mama, sio tabia nzuri hivyo hiyo, na sio maadili yetu hasa hayo. Sasa hivi huoni madhara yake tu, watoto hawana adabu, baadaye utajuta.
Maadili maadili, si tunaenda na wakati bwana.
Mpenzi msikilizaji, tumesikia athari za malezi yasiyofuata maadili jinsi zinavyoathiri watoto. Tuwasikilize majirani wanasemaje kuhusu Mama Eshe na watoto wake.
Hamjambo huko?
Hatujambo. Karibu Mzee Hamisi.
Haya, asante. Sina mpya, napita tunakuuliza hali.
Nisubiri, nakuja. Nakuja, nisubiri Mzee Hamisi. Umetoka huko uje hapa tusionane.
Haya, sawa.
Mudi. Weye Mudi. Unatupita kama hutuoni?
Ah. Salamu alaikum.
Waalaikum salamu. Unapokutana na watu wazima baba, usione tabu kuamkia.
Ah, sawa. He, wanatutia aibu watoto hawa. Hata kuamkia basi.
Kweli.
Sijui wanaona tabu gani.
Wala tusiwalaumu watoto. Kwanza tujikague sisi wazazi. Haya ndo malezi tunayowalea watoto wetu. Matokeo yake ndo kama haya.
Hata kama wazazi, lakini tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu, lakini tuna hawa watoto nao.
Unaona wengine wajifanya wazungu. Hawafati hata maadili yetu. Hawashughuliki na malezi. Wanaona sio muhimu kwao.
Umemkusudiana ni Bifeti?
Si huyo mama yake Eshe, huyo jirani yetu hapo, mwanae huyo alopita Mudi.
Ah, na yule anaye mtoto wa Bimzungu?
Ndiyo.
Watoto hawana heshima wala adabu.
Kweli.
Mfahamisheni mwenzenu.
Sawa sawa.
Malezi yana athari kubwa kwa watoto. Watapata tabu sana watoto hawa.
Kweli. Sawa. Mimi nitamfuata Bimzungu kwa sababu watoto washakuwa wakubwa hawa. Skuli hawana adabu wao. Mtaani ndo kama hivyo.
Kweli.
Na hata wakikaa na wenzao wanaona kwamba tabia yao iko tofauti kwa sababu ya malezi yao.
Toba. Basi sawa, lakini sisi ni watu wazima, tukiona mambo tusikae kimya.
Sawa sawa. Basi karibu Mzee Hamisi.
Haya, asante.
Eshe, we Eshe.
Naam baba.
Hebu kaa vizuri naye mama, kwa mtu mzima tena. Hii nguo uliovaa ndio umevaa nguo gani wewe?
Ah, na we baba Eshe, kwani simuache mwa mtoto yumo ndani mwao?
Sawa, ndiyo yuko ndani lakini hapana. Ndio akae hivyo mbele za watu wazima.
Baba, kila ninalofanya inaonekana nakosea. Kwa nini? Skuli nabughudhiwa mimi tu, naonekana sina adabu. Mwisho nitakaa nyumbani kabisa, maana naonekana sina maadili wala heshima. Kwa nini?
Hodi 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 hodi. Mama Eshe.
Karibu, karibu pita, nipo huku.
Haya, asante. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibu, karibu jirani. Hatujaonana siku nyingi.
Asante. Asante jirani. Kweli hatujaonana siku nyingi. Nakutamani sana. Ndio maana nikaona nije. Eshe, unaumwa? Naona umenuna.
We Eshe, hata kuamkia hujui au mshaonana na Bifeti?
Siumi mie.
Wala hatujaonana. Sijui nimemfanya nini tu mwanangu.
Shikamoo Bifeti.
Marahaba.
Nenda ndani tupishe hapa, tuna mazungumzo kwanza sisi.
Sawa baba.
Mbona umemuondosha? Mimi napita tu vo.
Nimeumia sana. Eshe kasema maneno yameniumiza roho.
Maneno gani tena mabaya alosema mwanangu?
Sio maneno mabaya hivyo. Ni ya ukweli. Ndio maana nikaumia. Eshe analalamika anaonekana hana adabu wala heshima mpaka skuli, mitaani kote. Sasa hajui kwa nini. Sisi ndio wakulaumiwa nadhani kwa hili.
Sawa sawa. Watoto hawajui kuamkia, hawana heshima wala adabu, lakini hili sio kosa lao, hili ni kosa letu sisi wazazi.
Mimi naona malezi tunawalea watoto wetu, hii ndio athari yake. Watoto hawajui nguo za kuvaa.
Kweli.
Wakiwa ndani, wakiwa nje, wao wanavaa sawa sawa tu. Ndivyo tunavyozoesha hivyo watoto wetu. Tushawaumiza jamani watoto hawa. Tushawaumiza. Sasa tutawasaidia vipi hawa?
Tutawasaidia vipi hivi? Maana mimi sijaona kosa lao hawa watoto.
Ina maana hivyo wanaofanya ni vizuri?
Kabisa, maana hilo kosa hujanieleza sasa kosa gani ndo nilifanya. Mimi naona wako vizuri tu.
Ina maana yale mavazi, hizo tabia, mienendo.
Mume wangu nawe, haya sina mambo ya kileo.
Vile si kileo.
Unataka tuende kule tulikotoka kule? Sasa hivi muda mwingine huu mambo ya wakati, tunaenda na wakati. Bado tuko kule. Ha, mbona unanitia aibu bwana weye? Na wakati haya mambo unayajua, mimi mwenyewe hivi nilivyo, na watoto wangu wako up to date. Kwa hiyo leo unataka kuniangusha vipi tena?
Sitaki kukutia aibu Mama Eshe, lakini malezi tunawalea watoto wetu si mazuri.
Kweli Mama Eshe, maneno anayosema Baba Eshe sawa sawa. Hawa watoto kuwavisha hivi, kuwa na tabia mbaya, itasababisha matatizo kwao, kwa sababu atatengwa na jamii. Skuli unaona kama hivyo anatengwa. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu ataacha skuli.
Kumbe mambo yenyewe ndo hayo. Itasababisha mpaka mwanangu kuacha skuli. Hapo na kuahidini kwamba mwanangu haitofikia, kwa sababu yote haya. Unajua Bifeti, mimi nilikuwa nafanya vile, nilikuwa sijui wala si kwa nia mbaya,
Ehe. Kumbe.
wala sikujua athari zake kabisa kwa watoto wangu. Tuliona labda tunaenda na wakati, na yale mambo tuliokuwa tukiyafanya yale ya kuvaa maguo marefu manini, nikaona ya kizamani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kweli mimi nakiri nimekosea, lakini Eshe hatoacha skuli kwa mambo haya. Nitahakikisha kwamba ninafuata maadili ili mwanangu aendelee na skuli wala asitengwe na jamii.
Usisikitike Mama Eshe. Madhali tushalijua tatizo. La msingi tulirekebishe na tujue tunawasaidia vipi watoto wetu. Naamini watabadilika tu.
Ndiyo, najua kama tutachekwa kwa sababu si unajua tulikuwa tunajifanya wazungu. Watu watasema, tena imekuwaje?
Wacha tuchekwe tu. Sisi tunataka kuwajengea watoto wetu mustakabali mzuri wa maisha yao ya baadaye. Wawe na heshima, nidhamu na adabu. Na pia wasifikie hatua ya kuacha skuli.
Sawa uliosema Baba Eshe. Eshe!
Yes, mom.
Njoo mami, njoo. Eshe mwanangu, nimekuita.
Naam mama.
Ulikuwa unasikitika sana kuhusu skuli, unatengwa, watu wanakutenga, mashoga zako, mpaka ukatishia kuacha skuli.
Wananitenga. Mimi mama nilikuwa nataka niache skuli sasa.
Unajua sababu yake mwanangu? Hivyo viguo ulivyovivaa.
Sijui. Figo mama umeniambia vizuri, vina tatizo gani mama?
Mwanangu, nisikilize, tulia mwanangu. Umenifahamu mwanangu Eshe? Mimi sasa hivi ndo ninasema mama yako.
Sawa mama.
Hivi viguo ulivyovivaa hivyo ndo sababu ya yote. Umenifahamu mwanangu? Unajua mwanangu Eshe, mimi mamako nishabadilika.
Sijui mama.
Si umeniona hivi leo nimetia max mpaka chini?
Nakuona tangu lini?
Si umeniona? Kwa hiyo nishabadilika na ninataka na wewe ubadilike ili usije ukapata tabu, kwa sababu utaacha skuli na skuli ni ufunguo wa maisha mwanangu. Hilo ni jambo muhimu. Umenifahamu mwanangu?
Ndiyo mama.
Kwa hiyo leo jioni hapa tutatoka mimi na wewe, tutaenda zetu jioni, tutaenda zetu shopping. Tukanunue nguo zenye heshima.
Sawa mama.
Na kuanzia leo ile tabia ya kuacha nywele wazi nje huko huko unatembea, ile usifanye mwanangu.
Mama ndo nishazoea ilikuwa tena.
Sawa? Si nimekwambia kama mimi nimebadilika na wewe ndio unanifuata mie.
Ndiyo mama.
Kwa hiyo basi usifanye.
Haya sawa mama, shakusikia.
Haya.
Mama, lakini ninunulie kama ile nguo ya shoga yangu, sketi refu.
Nitakukatia kila kitu mwanangu, wewe mwenyewe utafurahi.
Mwalimu wangu atafurahi. Maana kila siku mwalimu wangu yule ananisema tu.
Ehe, sketi refu, shungi refu. Na ukienda skuli usome. Yale mambo tena achana nayo kabisa.
Sawa mama, nakuahidi.
Asante mwanangu.
Mudi yuko wapi?
Hayupo baba, katoka.
Sawa. Na mimi leo jioni nataka nitoke na Mudi. Naenda kumpeleka saluni kwa ajili ya kurekebisha nywele zake, lakini pia kutafuta nguo nyingine kwa sababu zile nguo ambazo anazivaa si mzuri.
Sawa, akija nitamwambia.
Haya, sawa, asante.
Ehe, majirani zangu, itakuwa vizuri mkiwa nao pamoja. Mtapata kuwafundisha mambo mengine ya msingi kama vile kuamkia, kufuata tabia nzuri za wenzao. Hawatotengwa hawa, watakuwa na furaha ya kwenda skuli.
Sawa sawa Bifeti, asante sana.
Asante sana, asante, asante Bifeti.
Asante Bifeti.
Haya, asante, kwaherini basi.
Karibu, karibu.
Haya, asante, karibu, karibu.
Haya, asante.
Mpenzi msikilizaji, tumewasikia baba na mama Eshe walivyojutia malezi yao na jinsi watoto wao walivyokosa maadili. Wazazi, ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba watoto tunawalea kwenye maadili yetu ili wawe na nidhamu, heshima na adabu kwa.
Kwaherini.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
Usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
Usikate